Swala la barabara, naomba niwaambie kwamba mimi nilikuja hapa wiki iliyopita siku ya Jumatano, nilikuwa hapa. Niliambatana na kamati ya siasa ya wilaya kwa sababu na mimi ni kamisa, nilikuja nao siku hiyo. Baada ya kupita kwenye hii barabara tukaangalia changamoto, nikasema kwamba mimi nitakuja hapa wiki inayofuata ambayo ni wiki hii. Kwa ziara yangu ya leo niliahidi wiki iliyopita, mwenyekiti tulikuwa naye na mheshimiwa diwani tulikuwa naye, niliahidi kwamba nitarudi hapa kuja kuzungumzia swala la barabara, tunakujaje kutatua kero hii, kwa sababu na mimi nilishuhudia, niliiona na nikakubaliana na masuala yote yaliyoelezwa kuhusiana na barabara hii. Sawa? Tunaelewana? Ehe, sasa niliahidi kuja na leo nimekuja, lakini niliahidi kwamba pamoja na mambo mengine nitakwenda kuwasiliana na meneja wa TARURA wa mkoa ili naye aje tushirikiane katika kuipitia hii barabara, kuangalia changamoto na kuona namna gani tunakwenda kutatua kero ya hii barabara. Ninafahamu wao watasema TARURA iko milioni 92 imetengwa kwa ajili ya ukarabati ama matengenezo ya hii barabara. Hizo zipo, watazitolea maelezo, lakini kuna matarajio ya fedha nyingine wataitolea maelezo. Lengo ni nini? Huu mji kiuchumi nauita mji mimi, nikisema mji tukubaliane, si ndio? Huu mji unakuwa kwa kasi sana na pia unachangia mchango mkubwa sana katika uchumi wa taifa, kweli si kweli? Lakini pia ni chanzo cha ajira za wananchi na kipato cha mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo hapa sio pa kuchukulia poa, kweli si kweli? Mimi siwezi kupachukulia poa, napachukulia kama sehemu ya kimkakati kwa serikali, ni sehemu ya kimkakati kwa maendeleo ya taifa letu. Ndio kwa msingi huo nikaona nije na meneja wa TARURA wa mkoa ili tuone namna gani tunaondoka hapa tulipo katika kutatua kero hizi. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa naomba kwa nukta hii, sijui nikukaribishe wewe au meneja wa wilaya. Hapana. Unajua si leo yupo mwenyewe, si nimpe nafasi meneja wa mkoa? Angalau wananchi hawa wasikie baada ya kupitia ile barabara nini.
Itumbi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepitia kwa pamoja barabara ya Itumbi Matundasi yenye urefu wa kilomita 12 ambayo TARURA ambayo ni msimamizi wa barabara hii alitenga shilingi milioni 92 za kufanya ukarabati wa barabara yote kwa maana ya kilomita 12, kuifanyia reshaping na kuweka kifusi kilomita 1.5 na maeneo yanayobaki ambayo ni korofi yenye mashimo yatawekwa kifusi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari mkandarasi anayeitwa Jidai Builders Construction Company Limited alikwisha patikana na nimekuja naye hapa, wako nyuma hapo wawakilishi, na tayari tumekwisha kubaliana Jumatatu siku ya tarehe 22 magreda yatakuwa yanafanya kazi katika barabara hii. Kwa hiyo tarehe 22 mkandarasi ananisikia yuko pale, wakilishi, tumekwisha kubaliana tarehe 22 siku ya Jumatatu atakuwa site kufanya marekebisho kuanzia hapa na ataanzia hapa kuja kuitafuta Matundasi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na matengenezo hayo yatakayofanyika kwa sasa, bado kutokana na umuhimu wa barabara hii tumetengea budget katika mwaka wa fedha unaofuata ambao pia utakuwa kwa kiwango cha kifusi, itakuwa ni shilingi milioni 450 ambazo tumeziomba. Lakini kwa umuhimu wa kipekee naomba kuichukua barabara hii na hasa umuhimu wa uchumi wa madini ambao upo hapa, nichukue barabara hii kwa namna ya pekee ya kwenda kuandikia write up, kuombea huko baadaye kuja kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami. Kwa kweli ina umuhimu huo, mna umuhimu wa kupandisha barabara kwa kiwango cha lami.
Wananchi vipi hapo?
Naomba kuwasilisha. Yeah.
Hapo vipi kujenga barabara hii kwa lami?
Yeah.
Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Hapo vipi?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuwa na mabasi 17 katika kijiji ni tayari huu ni mji.
Kuna maeneo ambayo tunajenga barabara kwa kiwango cha lami hata mabasi matano hayafiki. Kwa hiyo hapa tayari panakidhi sana kunyanyuliwa hii barabara kiwango chake kiwe cha lami. Kwa hiyo hili tutalichukua na tutaendelea kulifanyia kazi, na ahidi uwepo wangu utakuja kuzaa matunda kwa barabara hii kuweza kujengwa kiwango cha lami hapo baadaye. Hivi sasa tuvumilie, tutajenga hizo barabara sasa kwa kulishape yote, tutaua mashimo kuanzia hapa mwisho mpaka Matunda kwenye ile barabara ya lami na kuweka hicho kifusi hapo sehemu zote korofi, lakini hii 450 itakuja kuboresha zaidi wakati tunaendelea kutafuta hizo fedha. Naomba kuwasilisha mheshimiwa.
Makofi, makofi ya kutosha. Naomba tuelewane ndugu zangu wananchi, kwa maelezo hayo, hapo vipi? Hapo vipi? Na mimi niongezee, wanasema kwamba nikandamizie. Ziko milioni 92 tayari zipo. Mkandarasi, umemsikia meneja hapa anaongea. Mimi mwenyewe wiki ijayo niliahidi wiki jana kwamba wiki hii nitakuja na nimekuja. Na amesema hapa Jumatatu utakuwa site. Na mimi wiki ijayo nitatembelea site. Hapa ni kubanana tu. Na mimi wiki ijayo nitarudi huku nitakuwa site. Kwa hiyo tutakwenda tutabanana tu. Yako maeneo ambayo tumepita tumeyaona. Kuna eneo moja pale liko kama lina kimto fulani kina maji mengi sana. Mvua hizi mpaka watu wanabebwa mgongoni. Tumeshakubaliana na manager hapa. Tunakwenda kujenga mabox karavati makubwa, maji yapite bila shida, hakuna mtu kubebwa tena pale. Tunaelewana vizuri? Hilo tumeshakubaliana, kitaalamu atakwenda kulichakata, itajengwa box karavati pale la kutosha. Na eneo jingine, kuna eneo pale kuna vikaravati kama vitatu hivi vimejengwa kwa pamoja. Ameshaliona lile, anakwenda kubadilisha design ya pale, na kwenye kutawekwa box karavati ya uhakika. Kero hii itakuwa imekwisha baada ya muda si mrefu kama alivyoeleza. Tunakwenda sasa, kama ameeleza hapa, milioni 450 na kwenda kuombwa. Hiyo ni nyingine, sio hii ya sasa hivi. Mkandarasi amesaini mkataba wa milioni 92. Milioni 450 zinaombwa tena bajeti ijayo kuzidi kuboresha hii barabara. Tunaelewana? Kwa hiyo kupitia mkutano huu mimi niwaahidi hii barabara tutaendelea kuisimamia muda wote, iwe ni barabara inayopitika isiyokuwa na kero kwa mchimbaji na kwa wananchi wa kawaida. Hii ni barabara yetu ya kimkakati, tutahakikisha tunaisimamia wakati wote inapitika. Mimi nimetumia kama saa nzima kuja hapa kwenye urefu wa kilomita 12. Najua ndio maana nasema tutakomaa na hii barabara mpaka kieleweke. Lakini mwisho wa yote tuendelee kuiamini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya aliyosema meneja wa TARURA mkoa, naamini kwa serikali yetu ni jambo dogo sana kujenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Tuendelee kuiamini serikali, tukisema tunatenda. Tumezungumza leo tarehe ngapi? Tarehe 15 Januari. Hilo linakwenda kufanyiwa kazi na majibu mtayaona. Tuiamini serikali na tuendelee kuiunga mkono kwa mambo ya maendeleo, hatutanii, tuko serious. Ndugu wananchi, tunaelewana? Itumbi safi, Itumbi safi. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan safi. Itumbi safi. Kwanza niwashukuru wananchi na viongozi wote kwa jinsi ambavyo mmewasilisha kero zenu mbalimbali. Lakini niwape pole tu kwamba tunaongea lakini mvua inaendelea kunyesha na bado mmevumilia, nawashukuru sana. Sasa kuna mambo hapa yameelezwa na mimi nitatoa nafasi kwa baadhi ya hoja zilizotolewa hapa zitolewe ufumbuzi ama majawabu na Viongozi wenzangu ambao tuko nao hapa, nyingine nitatoa mimi, lakini mengine watatoa viongozi wenzangu walioko hapa. Hapo vipi? Kwa hiyo tunakubaliana? Aha, sawa. Kwa hiyo kwa msingi huo ninaamini kwamba wakati maswali haya yanaulizwa, kuna watu kila mmoja alikuwa anachukua yale ambayo yako kwa upande wake, na ninaamini kwamba tunao majibu. Hakuna jambo ambalo tutakosa majibu hapa, tutapata majibu. Tunaelewana ndugu zangu? Haya.